Uhali gani ndugu mpendwa, na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na tumeanza na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, na leo tunaingia katika sura ya tatu. Ukiona hivyo maana yake sura ya kwanza tumekwisha jadili na sura ya pili, na leo tunaingia sura ya tatu. Na kwa mfululizo wa masomo yetu leo ni sehemu ya nne ya Wakorintho wa kwanza ya sura ya tatu. Sehemu hii ya Wakorintho wa kwanza sura ya tatu ina aya zisizopungua 23, na kabla ya kwenda kuangalia ndani ya aya hizo, kwanza tusome. Tunaanza kusoma sura ya tatu mstari wa kwanza, nasema: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanyeshwa maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine, mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Paulo ni nani? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo hapandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine amejenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena, Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya ubatili. Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwepo, vyote ni vyenu. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 23, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ndivyo kinavyosema. Sasa tuanze kwa kuangalia mstari mmoja mmoja au mistari kadhaa, kisha tuweze kujadili. Kwa kurudi, turudi katika sura, katika mstari wa tatu. Katika mstari wa tatu anasema, turudie tena kusoma pale. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mambo kadhaa ya kuweza kuangalia katika aya hii ya kwanza ya sura hii ya tatu. Jambo la kwanza la msingi ambalo tunaliona, Mtume Paulo bado anawatambua hawa kuwa ni ndugu zake. Ndugu zake kivipi? Ndugu zake kiroho, sio kimwili, kwa sababu wengine walikuwa ni watu wa mataifa, wakati Paulo yeye alikuwa ni Mwebrania au alikuwa Mwisraeli kwa asili. Kwa hiyo udugu wao wa hapa ni udugu wa kiroho, kwa maana wote ni Wakristo. Hili ni jambo bora kabisa, kwa sababu licha ya makosa watu hawa walionayo, lakini bado Mtume Paulo anawahesabu kama ndugu. Katika nyakati zetu za leo, ama watu wengine, ni dhahiri shahiri pindi wanapokuwa wanahitilafiana wakati fulani hawawezi kurejeana kama ndugu. Badala yake utasikia huyu huyu hatajwi kwa jina au hatajwi kama ndugu. Lakini tofauti kabisa na Mtume Paulo anavyowaonesha au anavyotuonesha kuhusu Wakorintho hawa. Lakini jambo lingine ambalo analizungumza, anasema walikuwa ni watu wenye hakuzungumza nao kama watu wenye tabia ya rohoni. Watu wenye tabia ya rohoni tayari tumekwishaona katika sura ya pili ni watu wa namna gani. Hawa ni watu wakomavu katika imani, ndio watu wenye tabia ya rohoni, watu ambao wanafikiri mambo yaliyo juu badala ya kufikiri mambo yaliyo chini, Wakristo ambao tayari wamekomaa. Kwa hiyo Paulo hakuzungumza nao kama watu waliokomaa katika imani. Hii ni wakati anakwenda kuwahubiri katika Matendo ya Mitume sura ya 18 hususani mstari wa 11 unaonesha pale alikaa kwa mwaka mmoja na nusu akiwafundisha Injili. Lakini anasema alizungumza nao kama na watu wa tabia ya mwilini. Watu wa tabia ya mwilini, tafasiri yake ni kwamba watu wasiokomaa, au unaweza kusema kama na watu wa kidunia, watu ambao bado mitazamo yao sio katika imani hasa, bado na mitazamo ya kidunia. Hawa ndio watu wenye tabia ya mwilini. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana hapa, anasema alizungumza nao Wakorintho hawa kama watoto wachanga katika Kristo. Kwa kimsingi watu hao walipokuwa wakipokea imani walikuwa wachanga kiroho. Anaposema wachanga kama na watoto wachanga, tafsiri yake ni kwamba walikuwa watoto wachanga kiroho au hawakuwa wamekomaa. Hii ni hatua ambayo kila Mkristo anapitia au amepitia bila shaka. Kwa hiyo kuwa mtoto mchanga kwa wakati fulani kiroho ni jambo linalotarajiwa kabisa. Huwezi kutarajia mtu anapohubiriwa Injili ghafla tu hawezi kukomaa. Kwa hiyo watu hawa wakati wanahubiriwa Injili na Paulo walikuwa ni wachanga au watoto kiroho. Hivyo ndivyo hali yao ilivyokuwa, na Paulo alijitahidi kuzungumza au kuwafundisha kulingana na umri wao. Mtu mkomavu huwezi kumfundisha sawasawa na mtu mchanga, na vile vile na mtu mchanga huwezi kumfundisha sawasawa na mtu mkomavu. Namna ya ufundishaji itakuwa tofauti. Kwa hiyo mtume alihakikisha amewafundisha kulingana na umri wao. Tunapoendelea mbele tutaweza kuona mambo mengi zaidi akijadili kuhusu hilo. Katika mstari wa pili Mtume Paulo aliandika akisema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa sababu mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Ni ili neno naliwanywesha, maana yake aliwafundisha. Yesu aliagiza watu mara tu baada ya kubatizwa waendelee kufundishwa.
Katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20, hususan unaona anasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha anaweka agizo pale, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Kwa hiyo mara mafundisho yanaanza kwanza ili mtu aweze kuwa Mkristo. Akishafanyika kuwa Mkristo anatakiwa aendelee kufundishwa. Kitendo hiki Paulo anasema naliwanywesha, maana yake naliwafundisha. Kwa hiyo Paulo aliwafundisha watu hawa kwa mwaka na nusu kwa mujibu wa Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mstari wa 11. Apolo na Paulo au na Petro kwa wakati ambao Biblia haikusema hasa, watu hao pia na wenyewe waliweza kufundisha, kufika pale na kufundisha. Sawa, maziwa, anaposema neno maziwa anamaanisha nini hasa? Neno maziwa tunafahamu sote kuwa ni chakula cha awali cha mtoto au cha watoto, na kulingana na muktadha sasa wa kifungu hiki au wa mafundisho ya kwenye waraka huu, tunaelewa kuwa haya ni mafundisho ya awali ya Injili, ni mafundisho ya awali ya Injili. Ndio tunajua kwamba hiyo ndio inaitwa kuwa ni maziwa. Katika Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5 mstari wa 13, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza jambo, anasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo hawa walikuwa bado ni watoto wachanga, na kwa hiyo walihitaji mafundisho ya awali. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wake ni wa 2, Mtume Petro anatuonesha kuwa au anatufafanulia anaposema kwamba hayo mafundisho ya awali lengo lake ni nini hasa. Mtume Petro anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyokoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo tunaona lengo la mafunzo haya ni kuukulia wokovu. Ni jambo la msingi katika kila kanisa kuhakikisha halipitishi eneo hili. Kwa nini? Kwa sababu bila mafundisho haya ya awali mtu huyu hawezi kukulia wokovu. Kwa hiyo ni lazima apate kufundishwa mafundisho ya awali ya msingi. Lakini anasema sikuwalisha chakula katika aya hiyo. Anasema sikuwalisha chakula. Sasa chakula tafsiri yake ni mafundisho magumu. Mafundisho magumu, unafahamu kuna mafundisho mepesi kulingana na wanafunzi hao, lakini vile vile kuna mafundisho magumu. Mtu ambaye amezaliwa katika Ukristo hivi karibuni, huwezi kuanza kumfundisha swala la uungu, wala huwezi kuanza kumfundisha ishu za malaika, huwezi kumfundisha sijui vitu vigumu kwa ufupi, huwezi kuanza kumfundisha mambo hayo, au huwezi kuanza kumfundisha mambo ya manabii, mambo ya sheria, huwezi kuanza kumfundisha mambo hayo. Mtu yule utamfundisha mambo ya awali ya msingi, yale yanahusu wokovu, kanisa, ibada na vitu kama vile, ili kusudi mtu yule aweze kukulia wokovu. Lakini mafundisho magumu ni mahususi kwa watu walio wakomavu, watu ambao tayari wamekaa muda mrefu kidogo katika kanisa. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14 anasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mafundisho ya namna hiyo ndiyo mafundisho ambayo watu ambao wamekuwa wakomavu ndio wanaweza wakafundishwa. Kwa hiyo mtume anasema aliwanywesha maziwa, kwa maana alipokutana nao aliwapa chakula kulingana na umri wao na haikuwa tofauti. Na kwa sababu hiyo, ingawaje hayo maziwa bado kwao ilikuwa shida kuweza kukua katika hayo, ilikuwa ni changamoto bado kwao.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, alihakikisha wamepata chakula ambacho kinawafaa watu hawa. Sawa, lakini anazidi kueleza ya kwamba hata sasa hamkiwezi, hawakuwa wanakiweza hata wakati ambako mtume huyu alipokuwa amewaandikia. Kimsingi watu hawa walipaswa kuwa wana uwezo au walipaswa kuwa wamekuwa, lakini ilikuwa ni tofauti sana. Mfano kama huu tunaupata katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 12, tunaupata, pengine hii inaweza kutusaidia kuweza kujua hasa kwa nini watu hawa walikuwa hawakiwezi mpaka wakati huu Paulo anapoandika waraka huu kwa Wakorintho. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 kinatupa wazo ambalo sio tu kwa Wakorintho lakini hata kwa Wakristo wa leo. Anasema, kwa maana iwapasayo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Hii ni habari ya kusikitisha. Hii ni habari ya kusikitisha. Kimsingi ndicho Paulo anachokijadili katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa pili au wa kwanza na wa pili. Na kwenye hawa wa adhira ya kitabu cha Waebrania na wao vile vile. Lakini sababu hasa ni nini hawa watu bila shaka wamekuwa wavivu? Walitarajiwa kuwa tayari mpaka muda huu kuwa ni watu ambao wangeweza kushiriki chakula, lakini imekuwa kinyume chake, hawakuwa bado na uwezo. Kwa hiyo wameendelea kubaki kuwa watoto tu. Sasa hawakuwa wanakiweza kwa sababu gani? Mstari wa 3 unatueleza walikuwa wakienenda kibinadamu. Hii ndio sababu hawa watu hawakuweza kukua. Na mstari wa 4 unatueleza kuwa walikuwa wakiangalia zaidi wanadamu badala ya kuangalia mambo ya kiroho. Hizo ndio sababu zimewafanya Wakorintho hawa, Wakristo wa kusanyiko hili la Korintho washindwe kukua licha ya muda wote. Kwa hiyo kulikuwa kuna muda ambao walitarajiwa baada ya kupata mafundisho ya awali, walitarajiwa kuwa wamekuwa mpaka muda huu, takribani miaka 3 na zaidi hivi, watu hao walitakiwa wamekuwa. Kimsingi hata sasa ndivyo inavyotakiwa kuwa. Issue au sio kukaa muda mrefu kanisani. Issue ni kwamba umekuwa kiasi gani, sio umekaa muda gani. Bila shaka unapokuwa na muda mrefu unatarajiwa uwe umekuwa kulingana na muda uliokuwepo kanisani. Lakini kama mtu ana miaka 2, 3, 4, 5 bado anaendelea kunywa maziwa, mtu huyu ana tatizo bila shaka. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kwa hawa kwa Wakorintho. Sasa si kwamba chakula chenyewe hakikuwa na virutubisho, la hasha, isipokuwa watu wenyewe mitazamo yao ndio ilikuwa tofauti, lakini mafundisho yalikuwa sawa, isipokuwa wapokeaji wenyewe ndio walikuwa tofauti. Wao akili zao bado walikuwa wameziweka katika mambo ya kidunia badala ya kuweka katika mambo ya kiroho, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Mstari wa 5 mpaka wa 7, mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema, basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Apolo na Paulo ni wahudumu. Apolo na Paulo ni wahudumu. Sasa katika Luka sura ya 22 mstari wa 24 mpaka 27, Yesu anawapa wanafunzi wake mkakati au namna wanavyopaswa kuwa. Anawaambia kama ukitaka kuwa kiongozi ni lazima ukubali kuwa mtumishi. Kwa hiyo Apolo na Paulo walikuwa ni wahudumu. Anaposema ni nani, Apolo ni nani, Paulo ni nani, anajibu kwa kusema kwamba ni wahudumu ambao ninyi mliamini. Kwa hiyo kama ni wahudumu, tafasiri yake yuko ambaye aliwatuma watu hao. Huyo ndio wa kumwangalia zaidi. Lakini angalia anatoa vielelezo vya shamba hapa. Anatoa kielelezo cha shamba ili watu hawa ikiwezekana waweze kuelewa vizuri. Anasema mimi nilipanda, Mimi nilipanda kwa maana ya Apolo. Maana yake yeye Paulo ndiye aliyewahubiri kwanza. Hiyo ndo maana yake. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 8 unaonesha Paulo akiwahubiri Wakorintho hawa na wengi wakaamini Injili pale. Neno la Mungu ni sawa na mbegu, Luka sura ya 8 mstari wa 11. Maana Paulo anasema yeye alipanda. Alipanda nini? Bila shaka alipanda mbegu, alipanda mbegu. Sasa ili kupata kujua mbegu ni kitu gani, unasoma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11. Pale Yesu anasema au Luka anafafanua, anasema na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Kisha anasema Apolo akatia maji, maana yake alifundisha. Biblia haisemi alikwenda wakati gani kufundisha, lakini alifundisha kwa namna fulani, alikwenda akafundisha. Kwa hiyo ili mbegu iweze kuota na kumea inahitaji maji. Maji ni muhimu sana. Lakini anasema mwenye kukuza ni Mungu. Wao wamepanda, Paulo amepanda, Apolo akatia maji, lakini hawana uwezo wa kufanya mbegu ile ikachipua. Mwenye uwezo wa kufanya mbegu ile ikachipua ni Mungu. Anasema mwenye kukuza ni Mungu. Huyo ndio anayetakiwa kuhusudiwa, kupewa sifa, kumfuata na vitu kama hivyo. Hii kimsingi haimaanishi kuwa Mungu anaingilia uhuru wa maamuzi. Anaposema mwenye kukuza ni Mungu, bila shaka Mungu ndo anafanya watu kuwa Wakristo. Mungu ndo anabadilisha watu kuwa Wakristo. Sasa hii haimaanishi kuwa Mungu anaingilia uhuru wa maamuzi, kwamba yeye amewasababisha au amewaamulia kuwa Wakristo. Hiyo sio maana yake hata kidogo. Na neno la Mungu ndilo lenye kuzaa au kukuza. Utakaso unakuja kwa neno la Mungu. Yohana sura ya 17 mstari wa 17, Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Sura ya 17 mstari wa 20 vile vile anazungumza habari za utakaso, kitabu hicho hicho cha Yohana. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linatakasa. Matendo sura ya 2 mstari wa 41 unaonesha kwamba watu wengi walipolisikia lile neno wakakata shauri na kuwa Wakristo. Sura ya 4 na mstari wa 4 Matendo ya Mitume inaeleza vivyo hivyo. Kwa hiyo watu walifanyika Wakristo kwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo watu wanapofanyika Wakristo kwa kupitia neno la Mungu, hivyo ndivyo ambavyo Mungu huikuza mbegu ile au huichipusha mbegu ile. Sio kwa sababu ameingilia maamuzi yao, la hasha, bali kwa sababu yeye ndio mwenye kutoa neno hilo. Paulo na Apolo walifundisha Injili. Injili hiyo ilitoka kwa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo watu walivyoweza kutii. Kwa hiyo mtu anapoitii Injili kimsingi, utii huo unatokana na Mungu. Utii huo unatokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno hilo limetolewa na Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 sema neno la Mungu lina nguvu, tena lina uwezo hata wa kutambua nafsi, hata kuzigawanya kabisa. Kwa hiyo neno la Mungu, mtu anapookolewa, haokolewi tu kutoka sehemu yoyote tu, isipokuwa anaokolewa kutokana na neno la Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anavyokuza. Hakuzi kwa kumlazimisha mtu, hapana, anakuza kwa kupitia neno lake. Hivyo ndivyo anavyoweza kufanya. Kwa hiyo utaona tena katika mstari huo wa 7 anasema wahubiri si kitu. Wahubiri si kitu. Sasa swali la kujiuliza, hivi ni kweli wahubiri si kitu? Hapana, wahubiri ni kitu. Warumi sura ya 10 mstari wa 15 anaonesha kwamba miguu ya wahubiri ni mizuri kama nini?
wanaohubiri habari njema. Kwa hiyo si maana yake ya kwamba wahubiri si kitu, hawana maana yoyote. Kulingana na muktadha, anayepaswa kupewa heshima kubwa ni Mungu na si wanadamu. Sura ya kwanza mstari wa 31 anaonyesha jambo hilo, na sura ya 3 mstari wa 21 pia anaonyesha jambo hilo, ambapo tutafika muda si mrefu. Kwa hiyo Paulo, Apolo na Kefa ni wamoja. Sura ya 8 anaonyesha hivyo, mstari wa 8 anaonyesha hivyo kwamba Paulo, Apolo na Kefa ni wamoja. Kwa jinsi hiyo sasa, ama kwa sababu hiyo, wao pia kama Wakorintho walipaswa kuwa wamoja, kwa sababu watumishi waliowahubiri ni wamoja, hawakugawanyika. Kwa hiyo walitakiwa wajifunze kutokea hapo. Kama wale hawakugawanyika, kwa nini sisi tugawanyike? Kama wao hawakutengana, kwa nini sisi tutengane? Walitakiwa kujifunza kutokea hapo. Mstari wa 9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mambo mawili ama taswira mbili Mtume Paulo anayotujengea hapa. Kuna shamba la Mungu, kuna jengo la Mungu. Tutayatazama hivi punde. Lakini kwanza anaanza kwa kusema wafanyakazi pamoja na Mungu. Swali, kivipi? Kivipi wao ni wafanyakazi pamoja na Mungu? Ufanyakazi wao pamoja na Mungu ni kwa sababu hii hapa. Mungu ndiye aliyetoa Injili na wao wakahubiri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wao wanafanya kazi pamoja na Mungu. Sasa anaposema kuwa ni shamba la Mungu anamaanisha nini? Kimsingi kulingana na sura ya 10 ya kitabu cha Luka, sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, hawa anaposema shamba la Mungu, kwanza kabisa tunaona kuwa ni watu walio tayari kuitii Injili au neno la Mungu. Tusome hapo kwenye Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili kumtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hivyo ndivyo anavyosema katika Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili anasema mavuno ni mengi. Sasa hii sio mahindi, wala azungumzii mpunga hapo, wala azungumzii ndizi au vitu vingine au mazao mengine yoyote, la hasha. Hapo anazungumzia watu kulingana na muktadha. Na anaposema watendakazi si wakulima kihalisia, badala yake hawa ni wahubiri. Kumbuka mstari wa kwanza amewatuma wanafunzi wake waende katika kila mji wakahubiri Injili. Lakini anasema wahubiri hawa ni wachache na mavuno ni mengi mno. Kwa hiyo kimsingi wazo la kwamba wao ni shamba la Mungu inamaanisha kwamba hawa ni watu, au wakati mwingine unaweza kusema ni kanisa, kulingana na Wakorintho hiyo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, au vile vile inamaanisha kuwa ni kanisa. Anasema mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Mimi nilipanda kwa maana ya yeye Paulo aliwahubiri. Tunafahamu kwamba yeye ndiye aliyewahubiri Injili, na aliendelea kuwafundisha kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Anasema Paulo akatia maji, Apolo akatia maji. Kwa hiyo Apolo naye kwa wakati usiotajwa hapo alikwenda naye akawafundisha. Kwa hiyo hicho ni kielelezo cha shamba, au wakati mwingine kielelezo hicho kinamaanisha kanisa. Kanisa. Kielelezo kingine ambacho anakisema au picha nyingine anayotujengea pale, anasema kuwa ni jengo la Mungu. Ni jengo la Mungu. Kanisa kiroho linafananishwa na jengo. Kiroho kanisa linafananishwa na jengo. Au sasa wakati mwingine linaitwa nyumba ya Mungu, linaitwa nyumba ya Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inaonesha hivyo, na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza vile vile inaonesha hivyo, na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 3 mstari wa 15 vile vile inaonesha hivyo, na Waebrania sura ya 3 mstari wa 6 na sura ya 10 mstari wa 21 inaonesha hivyo, na Yohana sura ya 14 mstari wa 2 inaonesha vivyo hivyo kuwa kanisa hilo pia ni nyumba ya Mungu. Bila shaka nafahamu katika Yohana sura ya 14 mstari wa 2, mara nyingi wahubiri wengi huwa wanatumia andiko hilo kuelezea habari za mbinguni, lakini unapotazama kwa umakini utagundua kuwa habari ni za kanisa hapo na wala sio habari za mbinguni. Inaposema naenda kuandalia makao ama nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Basi anamaanisha kanisa. Sawa, hilo ni somo la kina kidogo, lakini unapochunguza kwa umakini utagundua anaongea habari ya kanisa na sio habari ya mbinguni hapo. Wakati mwingine kanisa liliitwa hekalu, Wakorintho hiyo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17 inaonesha kuwa ni hekalu, lakini Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 inaonesha hivyo, na Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 vile vile inaonesha kuwa kanisa wakati mwingine linahitajwa kuwa ni hekalu. Hekalu ni jengo, na hata unaposema nyumba ya Mungu vile vile ni jengo, na kimsingi inarejelea jambo moja. Na baadaye kidogo tutaona zaidi kile ambacho mtume anazungumzia kuhusu taswira hiyo. Kwa hiyo Paulo ndiye aliyeanza ujenzi wa jengo hili. Sura ya 3 hiyo mstari wa 10 unaonesha hapo kwamba Paulo ndiye aliyeanza ujenzi wa jengo hili. Anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kwa hiyo anasema ameweka msingi. Jengo lolote linaanza na msingi. Hicho ni kielelezo cha kwamba Paulo ndiye aliyeanza ujenzi wa jengo hilo, ama ndiye aliyeanza, ndiye aliyeanzisha ili kusanyiko kwa Wakorintho. Kwa hiyo Apolo na wengine wakaja wakajenga juu ya msingi uliojengwa na Paulo. Hiki ndicho hasa mtume anachokizungumzia katika aya hizo ambazo tumezisoma. Mstari wa 11 anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo msingi ni Kristo kwa mujibu wa Paulo hapo, au unaweza kusema kuwa msingi huo ni Injili. Kanisa hili na kila kanisa limejengwa juu ya Kristo. Kanisa hili na kila kanisa limejengwa juu ya Kristo, na hii inaondoa uwezekano kabisa wa unaosema kwamba kanisa lilijengwa juu ya Petro. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Yesu anaposema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, baadhi ya watu huwa wanasema kuwa kanisa limejengwa juu ya Petro. Hii inakataana kabisa na Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 anaposema kuwa msingi huo ni Yesu Kristo na sio Petro. Petro ni mmoja kati ya wahubiri au mmoja kati ya mitume, wala hakuwa msingi ambapo kanisa limejengwa juu yake. La hasha, maandiko hayafundishi namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyoanza hapo, ndivyo anavyoanza, lakini anasema hakuna mtu anayeruhusiwa kujenga tofauti na msingi huo.
Mtu mwingine haruhusiwi kabisa kujenga tofauti na msingi huo. Mtu akijenga tofauti bila shaka atalaaniwa. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, napenda tupasome pale ili kuona mkazo huo wa Mtume Paulo yeye mwenyewe akiandika kitabu hiki kwa Wagalatia. Anasema, lakini ijapokuwa sisi, anaposema sisi kwa maana ya wao wahubiri au mitume, anaposema ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Haijalishi mtu huyu kama atakuwa mtume au hata kama atakuwa ni malaika kutoka mbinguni, lakini akihubiri injili tofauti na ile ya Yesu Kristo, mtu yule atakuwa amelaaniwa. Kwa hiyo msingi mwingine hakuna mtu anayeweza kuweka isipokuwa ni ule wa Yesu Kristo. Hiki ndicho Mtume Paulo anachokimaanisha anaposema msingi mwingine hakuna mtu mwingine anayeweza kuweka, mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo huna ruhusa, hatuna ruhusa ya kuweza kubadilisha msingi huo au kujenga tofauti na msingi huo. Mstari wa 12 mpaka wa 15. Mstari wa 12 mpaka wa 15 anaendelea na msisitizo huo huo wa kuhusu ujenzi katika msingi huo. Anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama ni kwa moto. Moja kati ya vifungu vigumu kuweza kuvielewa katika waraka huu wa Korintho ni hiki hapa, mstari wa 12 mpaka wa 15 wa Korintho sura ya 3. Mafundisho kadhaa yametolewa kuhusu fungu hili la maneno, lakini hebu tuangalie kwamba fungu hili la maneno hasa linamaanisha nini. Lazima tutembee na muktadha. Lazima tutembee na muktadha. Kwa hiyo mjenzi katika aya ya 12 ni mhubiri au mwalimu. Mstari wa 10 unaonesha hilo. Mstari wa 10 unaonesha hiyo, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Kwa hiyo ni mhubiri au mwalimu kwa mujibu wa mstari wa 10. Ujenzi ni kanisa au Wakristo. Ujenzi unaozungumziwa hapo ni kanisa au Wakristo. Kumbuka mwanzoni pale amekwisha waambia kwamba ninyi ni jengo. Ameweka mwanzoni kabisa pale kuwa wao ni jengo. Kwa hiyo na amewataja kuwa ni hekalu, lakini vile vile amewataja kuwa ni jengo. Mstari wa 9 anasema ni jengo la Mungu. Wakina nani hawa? Ni hawa wa Korintho ambao ni kanisa au Wakristo, ni jengo la Mungu. Kwa hiyo anapozungumza ujenzi anamaanisha kuwa ni Wakristo au kanisa. Dhahabu, fedha na mawe ya thamani, hivi vyote vinaashiria uimara wa nyumba hiyo. Vinaashiria uimara wa nyumba hiyo. Malighafi hizi kimsingi zinawakilisha Wakristo walioweka imani yao kwa Kristo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 25 inaonesha pale Kristo anasema mtu mwenye akili, mtu anayesikia maneno ya Kristo na kuyafanya, anafananishwa na mtu mwenye akili ambayo imani yake imejengwa juu, ambaye nyumba yake imejengwa juu ya mwamba. Kisha hata mvua ikija, pepo zikaja zikapiga nyumba ile, haitaanguka. Kwa nini? Kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Sasa Kristo pale hazungumzii mambo ya nyumba, anazungumza mambo ya imani. Anazungumza mambo ya imani. Mtu ambaye imani yake ameiweka kwa Kristo, hata majaribu ya namna gani yangemjia mtu yule, hawezi kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ameiweka au ameijenga kwa Kristo. Kwa hiyo malighafi za anaposema dhahabu, fedha na mawe ya thamani, huyu anazungumza Wakristo au Wakristo wale walioweka imani yao kwa Kristo. Hicho ni kielelezo ambacho Mtume Paulo anakitumia kulingana na muktadha. Lakini miti, majani na manyasi vinaashiria nyumba isiyo imara. Hizi ni malighafi zinazowakilisha Wakristo wasiojenga imani yao kwa Kristo. Mathayo sura ya 7 hiyo hiyo mstari wa 26 mpaka wa 27 inaonesha pale Kristo anasema mtu ambaye anayesikia maneno yake asiyafanye anafananishwa na mtu ambaye mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Ameweka imani yake juu ya vitu vingine badala ya kuweka imani yake kwa Kristo. Kisha majaribu yakija, huyu mtu anaondoka. Pepo zikivuma, mvua zikipiga, nyumba ile inaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu imejengwa juu ya mchanga, haikujengwa katika mwamba ambako ni kuna uimara. Kwa hiyo Wakristo wanapojenga imani zao juu ya watu wengine, kisha majaribu yakaja, ni rahisi Wakristo hao kuanguka kwa kuwa msingi wao unakuwa si imara. Lakini angalia mstari wa 12 vile vile anaendelea kusema kwamba kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana yake nini? Neno kila mtu hapa ni kila mhubiri. Kazi ya kila mtu, kwa sababu mhubiri ndiyo mwenye kujenga. Kwa hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo huyu anasema kwamba itakuwa dhahiri. Sasa kulingana na muktadha, wajenzi hawa ni wahubiri. Mstari wa 10 unaendelea kuonesha hiyo. Anaposema itakuwa dhahiri, maana yake ni wakati wa majaribu kazi hiyo itabainika au itajulikana kama ilikuwa ni kazi ya namna gani, ni imara au sio imara, itajulikana tu. Na anasema siku ile, katika siku ile. Sasa anaposema siku ile katika aya hiyo ya 13 haimaanishi kuwa ni siku ya mwisho. Baadhi ya watu wanasema kuwa hii ni siku ya mwisho, lakini sio maana yake. Hii ni siku ya kujaribiwa, ni siku ya kujaribiwa. Na angalia neno moto ni kielelezo cha majaribu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, tupasome pale. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Mtume Petro anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwe kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Mtume Petro anavyozungumza. Kwa hiyo moto ni kielelezo cha majaribu, sio moto wa jehanamu. Azungumzii moto wa jehanamu hapo, isipokuwa anazungumza majaribu. Anazungumza kuhusu majaribu. Kwa hiyo moto kama tulivyoona ni kielelezo cha majaribu. Kwa hiyo anaposema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, kulingana na mstari wa 14, kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, maana yake nini? Kumbuka kazi hapa ni kanisa au Wakristo. Kwa hiyo anaposema ikikaa, maana yake ikistahimili majaribu. Yaani licha ya majaribu kuweza kuyapata, lakini bado kazi ile ikastahimili. Wakristo wale wakastahimili majaribu, wakayashinda yale majaribu. Anasema atapata thawabu. Sasa thawabu hii si kwa kila mtu isipokuwa ni kwa mhubiri. Kulingana na muktadha hapo, anasema atapata thawabu. Nani atapata thawabu? Mtu yule. Kwa nini atapata thawabu? Ikiwa kazi yake itadumu au itakaa licha ya majaribu kuijia, kuwajia Wakristo wale. Kwa hiyo mhubiri yule atapata thawabu.
Lakini thawabu hii sio ya siku ya mwisho au kule mbinguni, yaani kwa maana yeye atakwenda mbinguni kwa sababu Wakristo wale aliowahubiri wameweza kustahimili majaribu, basi atakwenda mbinguni. La hasha. Ikiwa hivyo tutakuwa tuna shida, kwa sababu vipi kama Wakristo wale watadumu sawa, lakini yeye atakuwa mpaka anakufa ametenda dhambi. Je, ataendelea kupata thawabu kwa sababu Wakristo aliowahudumu wameweza kuyastahimili majaribu? La hasha, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo thawabu hii inayozungumzwa hapa si thawabu ya siku ya mwisho au ya kule mbinguni, kwa sababu kuanguka kwa Wakristo kimsingi hakumfanyi mhubiri kukosa thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo watu au Wakristo wanaweza wakaanguka, lakini mhubiri, hiyo haiwezi kuwa sababu ya kumfanya mhubiri kukosa thawabu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao wana utashi, wanaweza kujichagulia wanachokitaka na wasichokitaka. Kwa hiyo thawabu katika aya hii ni kujisikia fahari au furaha. Furaha ya mhubiri wakati wote ni kuona washirika wake wanakomaa, wanaendelea kukua katika wokovu na wanaendelea kuimarika. Hii ndio furaha, ndio thawabu ya mhubiri. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, lakini anasema kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Kwa hiyo ikiwa Wakristo wale wataangamia baada ya nini? Baada ya majaribu, basi mhubiri yule atakuwa kana kwamba amepata hasara ya kazi aliyoifanya. Kwa hiyo huyu mtu hapa anayetajwa ni mhubiri kama ambavyo tumeona tayari, na kazi ni ujenzi wa kanisa au Ukristo, ujenzi wa kanisa katika Ukristo. Kwa kanisa likiteketea au likianguka katika majaribu, itakuwa ni hasara kwa mhubiri huyo. Yeye mwenyewe mwandishi anaendelea kusema kwa kuhitimisha aya hiyo, anasema kwamba ataokolewa kama ni kwa moto. Kwa hiyo mhubiri hatateketea pamoja na watu hao ambao wameteketea katika jaribu. Kwa hiyo yeye hatoteketea au hatokuwa miongoni mwao. Kwa hiyo anakuwa nje, hajaondolewa katika imani kama ambavyo wao wameondolewa katika jaribio lile au katika majaribu yale. Majaribu kimsingi katika Biblia, maana tunaona Mungu naye anajaribu, lakini jaribu la Mungu dhima yake ni tofauti na majaribu ya shetani. Dhima ya majaribu ya shetani ni kumwangusha mtu kiroho, wakati dhima ya majaribu ya Mungu ni kumuimarisha mtu yule kiroho. Kwa hiyo kuna utofauti wa majaribu. Mstari wa 16 mpaka ule wa 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo watu hawa walikuwa ni hekalu la Mungu kulingana na mstari huo wa 16. Hekalu lilikuwa ni jengo la ibada la Kiyahudi. Kwa hiyo lilikuwa ni jengo takatifu ambamo ndani yake uwepo wa Mungu ulikuwamo katika jengo hilo. Kwa hiyo jengo hili kimsingi lazima kuwa liwe ni takatifu sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kulingana na Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 mpaka na wa 4, pale kuna kisa cha Anania ambako amemdanganya, amekwenda kuwadanganya mitume, ambako Mtume Petro anamueleza kwamba hukuwadanganya wanadamu. Maana yake mstari wa 3 anamwambia kwa nini unamwambia uongo Roho Mtakatifu? Mstari wa 4 anasema hukuwadanganya wanadamu isipokuwa umemdanganya Mungu. Kwa mstari wa 3 anamtaja Roho Mtakatifu ambaye amemdanganya, na katika mstari wa 4 anamtaja kuwa huyo aliyedhani kwamba amemdanganya alikuwa ni Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sawa, kwa hiyo Roho wa Mungu kukaa ndani yao ni ishara ya kuwa wao ni mali ya Mungu.
Sura ya 6 mstari wa 19 anaonesha hivyo kuwa ninyi si mali yenu wenyewe bali ni mali ya Mungu. Ndivyo anavyoweza kuonesha. Anaendelea kwa kusema katika mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote kimsingi anao uwezo wa kuliharibu kanisa, lakini zaidi sana wahubiri na walimu. Hawa wana uwezo wa juu sana au wana asilimia nyingi sana za kuweza kuliharibu kanisa kuliko waumini wa kawaida. Hekalu ni kanisa au Wakristo, hilo tayari tumekwisha kuliona. Wahubiri na walimu wanaweza wa kuliharibu kanisa kwa kupitia mafundisho yao. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30, Mtume Paulo anawaonya wazee wa kanisa wa Efeso kwamba anawaambia miongoni mwenu ninyi watatokea watu walilarue kundi wasilihurumie, wakijaribu kuwavuta wawaandamie wao. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka na wa 7, mwandishi Paulo katika kitabu hicho anasema sio injili ambayo mmefundishwa, hiyo injili ya namna nyingine, kwamba kuna watu ambao wamewafundisha, wamewapotosha namna hiyo. Kwa hiyo ni walimu, na ndio maana katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema walimu wasiwe wengi. Kwa nini? Kwa sababu watajipatia hukumu iliyo kubwa zaidi. Sasa si kwamba Mungu hataki walimu wawe wengi, la hasha. Lakini ikiwa mko wengi, kumbukeni kunena mamoja, msifundishe tofauti, kwa sababu mtume alihakikisha anafundisha kile kile kwa kila kanisa, na ndivyo mitume wengine na walimu wengine wa Kristo walivyofanya. Hawakuwa wanatofautiana katika mafundisho yao. Anaendelea kusema kuwa Mungu atamharibu mtu huyo, mtu ambaye analiharibu kanisa la Mungu, iwe ni mshirika ama iwe ni mwalimu, basi Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo bila shaka tunajua kwamba hii ni adhabu, kwamba mtu huyo kama ambavyo aliliharibu kanisa la Mungu, na yeye vile vile ataharibiwa, kwa maana ataadhibiwa. Marko sura ya 9 mstari wa 42, Yesu anasema pale kwamba itamfaa mtu huyo kufungiwa jiwe kubwa shingoni na kutoswa baharini. Kwa nini? Kwa sababu anawakosesha watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtu yule na alaaniwe akifundisha tofauti. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema watapata adhabu iliyo kuu. Kwa hiyo Mungu hatoweza kumwacha mtu ambaye ataliharibu kanisa. Mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. 18 mpaka 20, Wakorintho wa kwanza sura ya 3, maandiko anasema mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasahe wenye hekima katika hila yao, na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya ubatili. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mtu asijidanganye mwenyewe, mstari wa 18a, mtu asijidanganye mwenyewe. Hii inaonyesha kuwa upo uwezekano wa mtu kujidanganya mwenyewe katika mambo ya kiimani, mambo ya kiroho. Upo uwezekano huo. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema nini? Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni upotevu. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu kujidanganya mwenyewe. Hii linawezekana kwa kuwa na kiburi, majivuno na kadhalika. Mtu anaweza akawa na kiburi tu akafikia hatua ya kujidanganya mwenyewe au majivuno na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maonyo mengine kuhusu kujidanganya yanapatikana pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, natamani tuweze kupaona pale.
Mwandishi anasema nini? Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Hii ina uwezo kumfanya mtu pia akafika hatua ya kujidanganya. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wake wa 7. Halikadhalika napenda tupasome 6:7 kitabu cha Wagalatia. Mwandishi anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anazungumza mambo yale yale ya uwezo wa kujidanganya mwenyewe. Na Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3, nikisoma hapa anasema maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Kwa hiyo mtu anaweza kwa kiburi tu akajidanganya, akajiona yeye ni mwamba, yeye ana uwezo na vitu kama hivyo na majivuno. Kwa hiyo baadhi ya Wakristo wa kusanyiko hili kwa Wakorintho walikuwa wakijidanganya wenyewe kwa kujichagulia wahubiri, wakidhani kwamba huyu labda ni bora zaidi kuliko huyu. Kimsingi walikuwa wanajidanganya tu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa tofauti. Paulo, Apolo na Kefa hawakuwa tofauti, walikuwa ni watendakazi sawa, wahudumu wa Bwana. Kwa hiyo watu wenyewe walikuwa wakijidanganya kwa mitazamo yao ya kidunia. Haya, anasema kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Mstari wa 18b, mstari wa 18b. Mtu akijiona mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, maana yake nini? Inawezekana mtu huyu akajiona yeye ni mwenye hekima, mtu mwenye akili nyingi. Inawezekana anajiona kwa sababu labda ya elimu yake aliyokuwa nayo, akajidhani kwamba yeye ana hekima nyingi, ana ufahamu mwingi, au wakati mwingine pesa. Nafahamu kuna watu wengine wenye pesa hufikia hatua wakati fulani wasione kama ni Mungu amewafanikisha, lakini wao wakadhani kwamba ni kwa sababu ya akili zao kuwa nyingi au kwa sababu ya nguvu na vitu vingine, kiasi kwamba wakawadharau watu maskini kwa kuwadhani kwamba labda hawana akili. Pesa inaweza kumfanya mtu awe hivyo, au wakati fulani umahiri katika jambo fulani na ujuzi wa jambo fulani, basi akajiona kuwa yeye ni mwenye nini? Mwenye hekima. Kwa hiyo mambo hayo yanaweza kumsababisha mtu ajione namna hii, lakini anasema badala yake mtu asiwe hivyo, bali awe vipi? Anasema na awe mpumbavu. Sasa hii kusema hiki kirai kusema na awe mpumbavu haimaanishi kwamba aachane na elimu alionayo ya kidunia au pesa alizonazo au jambo lingine alilonalo. Isipokuwa maana yake ni hapa. Injili kwa watu wa dunia inahesabika kuwa ni upuuzi, ni upuuzi. Hivyo awe mpumbavu kwa watu wa namna hiyo, kwa watu wa dunia, kwa kuwa wao watamuona mpumbavu, basi na awe mpumbavu kwao. Ndicho anachokisema. Na Biblia inaonyesha kuwa mtu anayeitii Injili ndiye mwenye hekima. Kwa upande wa kiroho, kwa upande wa Mungu, mtu mwenye kuitii Injili huyo ndiye mwenye hekima. Kwa hiyo hekima anaeleza katika mstari wa 19, hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Elimu na mambo yote ya kibinadamu, yote hayo yote ni upuuzi mbele za Mungu. Sasa si kwamba Mungu anayadharau, anadharau elimu ya kibinadamu na anadharau mambo mengine ya kibinadamu, la hasha. Si kwamba anadharau, ila unapotaka kulinganisha kati ya elimu ya kibinadamu na elimu ya kiroho, elimu ya kibinadamu inakuwa ni upuuzi tu mbele za Mungu. Kwa hiyo ukitazama kwa mfano uumbaji, jinsi hekima ya Mungu ilivyokuu inavyoonyeshwa katika uumbaji. Unapotazama angalia wingi wa sayari zilizopo na zigongani, wingi wa nyota zilizopo na zigongani. Jaribu kuangalia mpangilio, rangi na kila kitu ambacho kimewekwa. Kuna miti mirefu, mifupi, kuna miti mipana, kuna miti miembamba.
Wanyama, tazama binadamu walivyo, tazama milima namna ilivyopangiliwa, tazama bahari, kuna samaki maelfu kwa mamilioni wako mule. Lakini tazama hivyo vitu vyote utagundua kwamba hekima ya Mungu ni kuu sana. Swali la msingi la kujiuliza hapo, kuna mwanadamu yeyote anayeweza kumshinda kwa hekima? Ukitazama uumbaji tu wa Mungu, jibu bila shaka hapana. Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu ni mfano wa watu waliojidhani kuwa ni wenye hekima mbele za Mungu. Lakini unaposoma kuanzia Ayubu sura ya 38 mstari kuanzia wa kwanza mpaka sura ya 42 mstari wa 6, swali la kujiuliza hapo ni kwamba je, Ayubu aliweza kujibu maswali ya Mungu? Hakuweza. Ayubu alijiona kuwa yeye ni mwenye haki. Kwa mateso aliyoyapata alijidhani kwamba hakustahili kuweza kuyapata yale. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo akawa anataka kuhojiana na Mungu, kwa nini hasa anapitia mateso yale. Sasa Mungu anamuonesha kwamba okay, wewe unadhani kwamba wewe ni mwenye haki, sio? Kwa hiyo unadhani kwamba wewe una haki ya kunioji mimi? Basi kama kweli una haki hiyo, una ufahamu huo, hebu nijibu maswali yangu. Kimsingi akamuuliza maswali ya uumbaji. Amemuuliza vitu vingi vinavyohusiana na uumbaji. Kwa muda wako soma hapo. Kisha anamwambia unayo majibu ya hilo, ya hayo? Ayubu akajigundua kwamba hana majibu, hana anachokielewa. Na anamuuliza vitu, wakati naumba kitu fulani wewe ulikuwa wapi? Wakati naweka msingi au wakati naweka mipaka ya maji wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi? Kama unafahamu nieleze. Vitu kama hivyo vingi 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 anamuuliza kuhusu uumbaji. Ayubu akajigundua kuwa yeye hana lolote analolifahamu. Kwa hiyo kama anashindwa kujua majibu ya maswali hayo, anawezaje kudhani kuwa Mungu hakumtendea haki? Hiki ndicho hasa Ayubu somo alilojifunza hapa. Kwa hiyo uumbaji peke yake unatosha kutuambia kuwa hekima ya Mungu ni kubwa kuliko yetu. Ni kubwa kuliko yetu. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza. Kwa ni mpumbavu, mtu anayesema kwamba hakuna Mungu ni mpumbavu. Unafahamu kwa nini mtu moyoni mwake anataka kusema kwamba hakuna Mungu? Ili aweze kupata uhuru wa kutenda kila analojisikia yeye kutenda. Kwa sababu anajua ukisema kuna Mungu, katika mawazo yako ukimweka Mungu itamzuia mtu yule au itakuzuia wewe kuweza kutenda yale yasiyompendeza Mungu. Lakini kama hakuna Mungu, tafasiri yake ni kwamba unao uhuru wa kufanya jambo lolote unalolitaka, liwe ni zuri au liwe libaya. Na mara zote au mara nyingi watu hawa huchagua kufanya mambo yaliyo mabaya. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikitokea kwa watu wale, hususani katika Warumi sura ya kwanza, ukianza mstari wa 18 mpaka mwisho unaweza kuona aina ya watu hao. Kwa hiyo hekima ya Mungu ni ya hali ya juu mno. Warumi sura ya 11 mstari wa 33 anasema hekima yake haichunguziki. Hebu tupasome pale kuweza kuona kile ambacho Mtume Paulo anazungumza kuhusu hekima ya Mungu. Warumi sura ya 11 mstari wake ni wa 33. Warumi sura ya 11 mstari wa 33 anasema, jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Kwa hiyo yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Yeye ndiye anayewanasa wenye hekima katika hila yao. Hila ni ujanja ujanja, kuhilibu hilibu. Mungu anawanasa katika hila hiyo, hata wakijizani wajanja. Mstari wa 19 unaonesha hilo, na kimsingi maneno haya ananukuu maneno ya Elifazi katika Ayubu sura ya 5 mstari wa 13.
Hiyo ni nukuu kutoka pale, na aya ya 20 ni nukuu ya Zaburi sura ya 94 mstari wa 11 anaposema Bwana anajua mawazo ya wanadamu ya kuwa ni ubatili. Mawazo ya kibinadamu hayana maana yoyote. Kitabu cha Mwanzo utakumbuka, kwenye sura ya 6 Mungu anasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, ni batili tupu tangu ujana wake. Kwa hiyo ndivyo anavyoweza kusema. Hitimisho katika sura hiyo ya 3 mstari wa 21 mpaka wa 23 ni hitimisho la sura nzima hiyo ya sura ya 3, ambako anasema basi mtu yeyote, anaposema basi kwa maana ya wito sasa, nini wanachotakiwa kufanya? Wanachotakiwa kufanya ni hiki hapa: mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu. Kumbuka watu hao walikuwa wakijisifia wanadamu. Wengine walisema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Kefa, wengine wakasema sisi ni wa Paulo, na wengine walio sahihi wakasema sisi ni wa Kristo. Wale walikuwa sahihi, lakini hao walikuwa wakijisifia wanadamu hawakuwa sahihi. Mstari wa 22 anasema kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwepo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujisifia ni kujisifia kwamba sisi ni wa Kristo.